Mradi wa maji kwamba kupata maji kunategemea vyanzo. Vyanzo vyenyewe ni hiyo mito, mifereji na maeneo yaliyo chepechepe. Tunalo jukumu kubwa ambalo kila siku tunaendelea kuliharibu. Hatutekelezi jukumu hilo. Jukumu ambalo hatutekelezi ni kuhakikisha kwamba tunavitunza vyanzo hivi vya maji ili viendelee kuwezesha kutiririsha maji, na maji haya yaratibiwe na wizara yetu kwa kuchimba visima, kuchimba maeneo ya kutoa maji mengi, kuwaleta kwa wananchi. Leo tuna mgogoro mkubwa wa utunzaji wa mazingira kwenye maeneo yetu, pamoja na sheria tulizo nazo, lakini wako bado Watanzania wanakiuka sheria hizo za utunzaji wa mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji ili tuweze kupata maji. Leo nchi yetu tulishuhudia mwaka 2021-22 ukame wa hali ya juu kabisa. Ukame huu unatokana na ukataji wa hovyo wa miti, uharibifu wa vyanzo vya maji. Tumekuwa tukipata shida ya upungufu wa maji kwenye maeneo ya miji, unatokana na ukosefu wa maji kwenye vyanzo vya maji. Leo tuna kilio cha kutopatikana maji vijijini. Unadhani serikali haileti maji, lakini nataka niwaambie fedha kuleta maji ipo, lakini maeneo ya kutoa maji hayapo. Kwa nini? Tumeyakausha, tumeharibu, tumepeleka mifugo kwa hovyo bila utaratibu. Naomba nitoe maelekezo haya kwenye eneo hili ambalo ndio litanusuru wananchi kwenye janga hili la kukosa maji, ili tuweze kupata maji ya kutosha kwenye maeneo yetu. La kwanza, kila Mtanzania popote alipo, ajenda ya utunzaji wa mazingira iwe ni ya kudumu katika ngazi husika. Bila kuifanya hii kuwa ajenda, tutaendelea kupata shida tukiwa tunajua kwamba tunakwenda kupata shida, ili mradi tumepata mateso huko nyuma. Lakini sasa tumejitambua Watanzania, ajenda ya utunzaji wa mazingira ikiwemo na vyanzo vya maji iwe ni ajenda ya kudumu na izungumzwe kwenye vyombo vyote vya maamuzi, kuanzia vitongojini, vijijini, kwenye kata, halmashauri za wilaya mpaka ngazi za mikoa, kwenye kamati za ushauri za mikoa. Lakini la pili, nazitaka sasa mamlaka zote za mikoa na wilaya zifanye kazi ya kubainisha vyanzo vyote muhimu vinavyotiririsha maji na kutuletea maji kwenye maeneo yetu. Na vyanzo hivi vilivyo kwenye maeneo yenu mvitambue na mshirikishe wananchi wanaoishi kwenye maeneo hayo, na mvipe ulinzi maalum, na ikibidi tungieni sheria ndogo za kwenye maeneo yenu kwa lengo la kulinda vyanzo hivyo. Tusipofanya hilo, tunakwenda kuishia pabaya, na tutaenda kuishia pabaya tukiwa tunajua tunaenda kuishia pabaya, haina tija. Twende tukaweke mkazo kwenye mamlaka zetu za mikoa. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, halmashauri zote, nenda mkaainishe vyanzo vilivyopo kwenye maeneo yenu na kuviwekea utaratibu wa ulinzi maalum kwenye maeneo yenu. Kama ambavyo nimesema, mkiona ni muhimu kuweka sheria ndogo, weka. Kama kuna watu ambao hawaelewi umuhimu wa kutunza vyanzo, ili yoyote ambaye atafanya hayo, hatua au mkono wa sheria kwa mujibu wa sheria ndogo hizo zichukuliwe. Eneo la tatu ambalo ni muhimu, mamlaka za mikoa na wilaya na mamlaka za maji zote, tuendelee na jukumu la utoaji elimu kwa wananchi, na elimu hii iende kwenye ngazi zote mpaka vijijini na vitongojini. Lakini baraza la madiwani na lenyewe lishirikishwe katika kutoa elimu kwenye halmashauri zao umuhimu wa kutunza vyanzo, na kwa kuwa mlishaviainisha, vielezeni kabisa vyanzo hivyo Kwamba chanzo hiki tunakidhibiti, hakuna mtu yeyote anapaswa kufanya shughuli yoyote. Lakini kama kuna lazima kufanya shughuli yoyote, basi itolewe maelekezo ya namna bora ya kutekeleza shughuli hiyo. Tukifanya hayo, tutakuwa tumenusurika. Ndugu wananchi, tunajua wote hapa ni wakulima, wote hapa ni wafugaji, lakini lazima tujue kwamba shughuli hizi lazima tuzipe mipaka tukiwa tunahifadhi chanzo chetu cha kutolea maji katika na kukauka kabisa. Kwa hiyo shughuli za kilimo na ufugaji zisimamiwe vizuri ili utekelezaji wake wa usiathiri mazingira, vyanzo vya maji na maeneo yaliyohifadhiwa, ili yaweze kutoa huduma nyingine ya maji kwenda kwa wananchi. Kwa halmashauri za wilaya, mamlaka za mikoa, moja kati ya ajenda ambayo inatakiwa izungumzwe wakati wote kila mnapokutana wananchi ni hii ya uhifadhi wa mazingira, matumizi mazuri, lakini pia tahadhari kwa wakulima na wafugaji kutumia vizuri mifugo yao na kilimo hicho bila kuathiri vyanzo hivyo. Hayo iwe ni ajenda ambayo sisi tunaitarajia tuione. Ndugu wananchi, kwenye eneo hili wakurugenzi wa mabonde wote nchini ikiwemo na bonde la Mto Ruvu, msikae ofisini peke yenu. Nakumbuka wakati ule tulipokuwa tunauliza maswali kadhaa juu ya mto huo, maswali mengi hayakupata majibu kwa sababu mnakaa sana ofisini. Sasa nawaagiza msikae ofisini, wekeni mipango ya kutembelea kwenye mabonde yenu, myajue mabonde yenu mwanzo na mwisho na uwezo wake wa kila wakati wa kutiririsha maji. Maeneo ambayo yana tishio la kuharibika au kuharibu utiririshaji maji myajue wakati wote. Na lakini pia shirikisheni vijiji vilivyo karibu na mito hiyo na mabonde hayo namna nzuri ya uhifadhi wa eneo hilo. Tuhakikishe kwamba uharibifu wa kuweka matuta ya kila mmoja anayetaka kuweka michochoro ya kutolea maji idhibitiwe, ili tuone utaratibu wa kupata maji hayo, kwa sababu maji haya ni yetu sote.
Nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Morogoro, nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Kidunda, maelekezo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tunapojenga mradi wa maji, kabla hatujapeleka katika maeneo mengine, wananchi wa eneo lile lazima wanufaike. Hapa nini ninachotaka kusema? Unapokuwa karibu na waridi lazima unukie. Nataka niwatie moyo wananchi wa vijiji hivi wanaozunguka huu mradi, mtanukia kuhakikisha mnapata huduma ya maji safi na salama. Wanangerengere wana changamoto ya maji. Sisi Wizara ya Maji ni jukumu letu kuhakikisha Wanangerengere wanapata maji. Kwa hiyo maelekezo ambayo mnayoyatoa kwa mamlaka ya maji ya DAWASA, hakuna sababu mpaka mradi ukamilike. Wiki hii timu ya DAWASA ije Ngerengere iyatafute maji popote, Wanangerengere wapate maji safi na salama. Hicho ndio kipimo na ndio maelekezo ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa uchache naomba niseme tu kwamba hadi mwezi Februari mwaka 2025 wastani wa upatikanaji maji katika mkoa wa Morogoro ni takriban kama 70% hivi. Tunapoona maji yanakwenda na umeme na barabara, kazi inayofanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kubwa sana kutuhakikishia sisi wakazi wa Morogoro tunapata huduma hizo. Kwa hiyo naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, nikushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kusimamia masuala ya serikali, nimshukuru Mheshimiwa Juma Aweso kwamba katika miradi hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna miradi ya RUWASA peke yake ambayo ina bilioni 90, bilioni 90. Tuna mradi mkubwa wa Ifakara una bilioni 42 wa kuleta maji kanda nzima. Tuna miradi ya MORUWASA ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu inakwenda zaidi ya bilioni 20 ya kupeleka maji Morogoro mjini na maeneo mengine ambayo MORUWASA inafika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna miradi mingine ambayo inaenda kufikia jumla ya bilioni 75 Ambayo ni Magadu, Kauzeni, Msimba na kadhalika.